Unaona? Kwa hizi unaona zilivyokuwa hivyo. Hizi ndo nini? Ndio zile arch nilizokuambia mimi. Kwa hiyo maana kuna ukisikia arch zinakuwa hizi kama hizi. Unakuta sasa kwa mfano hapo msikilizaji wangu naishia kuonyesha kama hapo unaona nahisi kama utakuwa ushapata mwangaza wa nini wa vile ninachokusudia mimi. Hizo ni nini? Ni arch. Sasa hizi arch zinakuwa zipo aina nyingi sana. Sasa hizi arch nilizokuonyesha kama hizo hapa aina tatu za arch hizi ambazo ni nini zipo katika arch card yetu, zipo katika 22 zipo. Lakini sasa kuna sehemu nyingine sasa utabidi ubadilishe arch kama unataka mwenyewe, una maamuzi yako mwenyewe kubadilisha arch unazotaka wewe. Unaona? Sasa kuna arch nyingine nitakayoichora baadaye hapo kwenye ramani yetu mpya, unaona, nitaiweka. Nitaichora jinsi gani ya kuchora arch, nitaonyesha jinsi gani ya kuchora arch kwa kutumia nini? Arch card 22 au arch card zingine zinazofuata. Unaona, zaidi ya 22, mpaka 22, 24, 26 zipo nyingi sana. Kwa sasa mimi nitakuonyesha hapo. Unaona sasa kwa mfano sasa hizi ndio sasa hizi hapo ushaziona hizo, hizi ni arch sasa. Kwa sasa ile hiyo ring bim sasa nilichokusudia mimi ring bim, baada ya kupita hapa, unaona hapa juu hapa. Unaona? Tulisema mara mwanzo, kwa mfano ngoja niweke na nini na dirisha hapa, tujaribu kupata kitu hapa. Tafuta dirisha kwa mfano, nitachukua ile hapa dirisha. Unaona? Nitafanya nita click hapo na kuonesha tu just upate idea ya mwangaza nini ninachokusudia. Unaona? Kwa mfano sasa tukasema mara mwanzo ile ring bim, unaona ring bim tukasema ni inapita nini nyumba nzima. Unaona hicho nini ni ring bim. Lakini sasa kuna watu wengine Waswahili au ambao wafunda mtaani au watu wa mtaani ambao wengine hatujui nini maana yake na utofauti wake wa ring bim na linta, utofauti wake upo vipi? Tukizungumzia linta, unaona linta inapita. Kwa mfano sasa umekusudia nyumba yako iwe na opening. Opening unaona nikizungumzia ni kama hizi hapa hizi. Hii ni opening na hii ni opening. Baadaye unatengeneza nini? Arch. Unaona mara moja unapojenga tofali ina maana hii arch haitakuwepo. Unaona arch itafanya utaiweka wewe mwenyewe. Ushafahamu? Kwa hiyo sasa ina maana sasa ukishaweka mwenyewe hiyo arch, kwa maana hizi zingine hii opening hii na hii na hii inakuwa nini? Baada ya kujenga tofali kumaliza ndio utatengeneza nini? Arch. Unaona? Sasa hii linta ina maana sasa kabla hujajenga tofali huko juu huko, unaona kabla hujajenga tofali huko juu si kutakuwa hakujafunga kama hivi, kwa maana kutabaki space tu. Kwa sasa ina maana sasa ukizungumzia kwa hii ni linta, kwa ina maana lazima umwage zege kutoka hapa mpaka hapa, sehemu ya opening tu. Kwa mfano kama dirisha ile hapa lipo na kuna sehemu nyingine opening ipo, kwa sababu inakulazimu wewe umwage kutoka zege kumwaga kuanzia hapo sehemu ya open, kuanza mwanzo wa opening mpaka nini mwisho wa hapa opening. Huku sehemu nyingine ambapo hakuna madirisha au hakuna hizi arch, ina maana utakuwa unaacha vile vile. Hiyo ndo maana nini ya linta. Ona, kwa ina maana na nini inaenda sehemu nini ya opening tu, inakuwa inaenda sehemu ya opening tu. Lakini sasa ukizungumzia rinta, ukamwambia fundi mimi nataka nyumba yangu nitilie ring bim, ona, sorry, ukamwambia fundi bwana nataka nyumba yangu nitilie ring bim. Kwa hiyo fundi anajua ring bim ina maana inazunguruka nyumba nzima. Kwa hiyo ina maana ile ule mkanda wake wa ring bim, kwa maana nitafanya itazunguruka nyumba nzima. Sehemu ambapo kuna tofali itapita ring bim, unaona sehemu ambazo kuna opening space kama hizi itapita. Sehemu ambazo za kuchora arch ataweka mwenyewe nini, ataziacha ili baadaye aje aziunganishe na nini na ile ring beam iliyopita iwe arch. Unaona, kwa ina maana ni hivyo. Kwa sasa tushajua hapo tofauti wa linta na ring beam. Linta inakuwa mara moja tushahitaji vipimo. Sasa hapa na kazia Jinsi gani ya kutia vipimo. Kwa mfano tuchukua vipimo vyangu tayari hapa. Baada ya kumaliza kuseti kila kitu, maana lazima uchukue vipimo, hii dimensions za click, baadaye una set. Ukisha set, ukishamaliza, yani ukisha set, ukishamaliza kuseti tayari kila kitu. Sasa ushataka wewe ujue kipimo kutoka hapa kwa hapa, upana na ndani kwa ndani kuna ngapi? Unaona? Kuna njia za kufanya mbili. Kwa mfano, unataka kujua chumba hichi kina mita ngapi ndani kwa ndani na hichi mita hichi kina mita ngapi ndani kwa ndani. Kwa mfano, sasa bidi sasa nifanye. Kuna njia ya kwanza, nita click ukuta ukate na kati. Nikiklik ukuta ukate na kati na ndokea vidoti hivi viwili. Tushaviona vidoti hivi viwili. Tuje ukuta mwingine nikiklik kati na kati, unaona kwa vidoti viwili. Chingine nikiklik kuna doti viwili, baadaye na left, unaona, na click left, baadaye na naongea naambia okay, naja chini mpaka naambia right okay. Unaona? Baada hapo nakuja huu mstari. Sasa huu mstari huu nikiklik tu right click inakaa. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo sasa ina maana hii ndo tunajua kupana kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo ina maana sehemu hii hapa ukuta wake huu, ina maana hii 150 hii inakuwa ukuta huu wa tofali wa kusimama. Ushafahamu? Ukuta yani 150 na kuonyesha ukuta huu ni tofali ya kusimama. Ingekuwa 200 hapa inakuwa ukuta nini? Tofali la kulaza. Unaona? Kwa sasa ya kulaza, ya kusimamisha, na ukuta huu tofali la kusimamisha, na ukuta huu tofali ya kusimamisha. Unaona? Kwa hiyo sasa ina maana ndani kwa ndani kuna mita ngapi? Kwa ndani kwa ndani kutoka zako kuna kona hii mpaka ndani kwa ndani kuna mita 367, mita 3, unaona? Au kuna 3674 sawa sawa na mita 3.5, mita 367 na 67, naona mita 367, naona. Sasa hii issue, naona hii ndo inazidi fanya, inatakiwa ikae hivyo. Unaona? Baada ya kumaliza kama hapa sasa ushajua kutoka hapa mpaka hapa. Sasa inatakiwa wewe uvute. Njia ya kwanza unaweza kuclick kama hivyo nakwambia kati na kati. Lakini njia nyingine unatakiwa uvute hii. Unaona, uvute kila engo, ukliki. Engo ya kwanza, unaona? Engo ya pili, unaona kila engo ya nyingine, unaona? Kila engo. Kwa mfano unataka kujua chumba hichi kina mita ngapi na hichi mita ngapi. Kwa sababu ufanye nini kila engo. Unaona kila engo ifuate, unaona? Kwa hiyo kujua dawa ya left click na left click, baadaye left click, baadaye unaambia right click, baadaye nini kuna unamuonesha, anakuonesha hivi upana huu mita ngapi kwa mita ngapi ngapi upana wake. Kwa hiyo sasa ina maana vitu vinaenda gani? Vinaenda aina kama hiyo. Unaona? Vinaenda kwa mfano huu. Kwa mfano sasa ushajua kutoka zako hapa, kutoka hapa kwa hapa ngapi. Sasa bidi sasa ujue, unaona? Na kutoka zako hapa mpaka hapa kuna ngapi? Kuna njia kama vile mkameweza kuclick kati na kati, unaona? Unaona na mpaka kati na kati, ushafahamu? Kwa sababu huku na huku si sawa, kwa maana utaweza kuchukua kimoja tu kutoka hapa kwa hapa sawa. Kuna njia ya kwanza unaweza kufanya hivyo, uka left click, baadaye uka right click, unaambia okay, anakuja hapa kati, unaona nini? Anakuonesha, ana show. Anakuonesha. Kuna njia ya kwanza. Na vile vile kuna njia nyingine ya pili ambayo unaweza kufanya. Unaweza kuclick vile vile kuta na unaweza kuvuta hapo, unavuta unavuta kila angle, hii angle na kwanza una click, unaona kufanya. Una click. Baadaye unaambia left, baadaye unaambia okay, baadaye unaambia right okay, baadaye nakuletea. Sasa hizi zote hizi inakuja nini? Kwa vipimo vile vile. Unaona? Kuna njia zishakuelekeza tayari hapo. Unaweza kuclick ya katikati, baadaye unaweza kuclick labda engo kwa engo. Unaona? Kwa hiyo sana sana mimi napenda kutumia kwenye unaona?
Sana sana mimi napenda kwa mfano labda nishajua tayari, nishajua kwa height ya upana wangu wa nyumba nzima kutoka huku mpaka huku, unaona ni kwa mfano ni ngapi, na kabidi bidii nijue, naweza click angle huku na huku, baadaye najua angle mbili tu, nataka nijue total dimension yangu nyumba nzima ngapi, au maframe yangu maduka mangapi. Kwa na click huku na huku ili mradi nijue, je, hivi frame hizi hapa mpaka hapa zinaingia kuna mita ngapi? Unaona, ya kwanza. Baada hapo sasa inabidi sasa nijue upana kutoka kwa hapa ndani, kutoka hapa mpaka hapa mita ngapi, na hapa hapa mpaka mita ngapi. Unaweza na kiwa click ukuta huu mmoja na huu mmoja toka doti mbili, naona na huu mmoja toka doti mbili. Baadaye unaambia left, naambia okay, baadaye anakuja. Unaona? Sasa hapa ndo atakuonyesha, nakwambia ukuta wako huu una 150, kwa ina maana ni tofali nini la kusimama. Unaona upana wako kutoka zako hapa mpaka hapa ndani kwa ndani kuna mita hii hapa, mita 3. Unaona 60, unaona 674. Mita 3 674. Ipo. Na hapa vile vile ukuta huu na 150. Kwa 150 hii inakuwa sasa ni tofali nini la kusimamisha. Kwa maana nyumba yako itakuwa ni tofali la kusimamisha. Unaona hapa vile vile atafanya utakuonesha. Unaona? Kwa sasa maana ni hivyo. Sasa baada ya hapo sasa utachukua tena dimension, utaklik tena dimension. Sasa inabidi sasa ujue kutoka zako huku kwa mita ngapi. Unaona? Unavuta, unaivuta, unatafuta angle hiyo na click, unaona? Unavuta tena sehemu nyingine, unavuta angle hiyo na click vile vile. Baada hapo naambia left, baadaye naambia okay, baadaye fanya unamuonesha, anakuonesha kuna kutoka zako hapa mpaka hapa kuna nini? Mita 6, unaona mita 6, sawa. Haya, lakini sasa utabidi sasa ujue kutoka zako hapa, unaona? Hapa mpaka hapa kuna mita ngapi? Unaona? Kuna mita ngapi? Kwa hiyo naambia left, kwa hiyo naambia okay. Kwa hiyo fanya anamuonesha na click hapa, baada ya click na hapa na huku, baada fanya unamuonesha. Unaona? Kwa sasa hizi dimension ambazo zinafanya nini uzitumie hivyo. Kwa mfano sasa unakuta watu wengine sasa wanataka nyumba, wanataka chumba ambacho kiwe ndani kwa ndani kina mita 4. Unaona, ndani kwa ndani kiwe kina mita 4. Sasa ndani kwa ndani kwa mita kina mita 4 unakipata vipi? Unaona? Unakipata vipi? Ili sasa hapo utabidi ujue ndani kwa ndani. Kwa mfano unakuta bwana, mimi nyumba bwana, fundi wangu mimi nataka chumba changu cha ambacho cha kulalia mimi nataka kiwe na mita 4. Unaona? Kila mita 4. Sasa mita 4 kwenye kuchora au kwenye archicad kwenye kuchora mita 4, je, unaipata vipi? Unaona? Unatakiwa sasa ukliki hii hapo. Unaona ukuta kwenye ushachora huo, baadaye una click, baadaye unasema control shift D, unaupeleka kulia. Unaona utaandika 4150, 4150, unaona? Baadaye unaambia enter. Unaona? Kwa nini nimeweka 4150? Kwa sababu ukuta wangu mimi inakuwa ni tofali la kusimamisha. Unaona? Kwa na sheria inanambia ukitaka kuweka, unaona, upana au urefu wa aina yoyote ile lazima ujumlishe huo upana unataka kuweka wewe au urefu wa mita unataka kuweka wewe ujumlishe na 150. Ndo kama kule mara mwanzo nilivyokuwa nafundisha jinsi gani ya kuchora ramani kwa kutumia mkono. Unaona, nilikuwa nafundisha mara moja. Angalia video zangu ukipekura pekura utaona hapo jinsi gani ya kufundisha nini kwa kutumia nini mkono. Nikasema unapiga mahesabu baada ya kutoa dimensions, ushapiga total dimensions, ushatia vipimo, ina maana kwa utatumia mstari wako utapima kule nilisema. Lakini sasa huku tupo nini kwenye computer. Unaona kila kitu computer inafanya. Unaona kwa lazima nini uandike tu. Kwa mfano rejea tena chumba changu na mimi ikiwa ina mita 4, kwa tusema control shift D, baadaye nitapeleka kulia nitaandika 4150. Unaona 150. Haya, kulia 4150. Sasa haya na upana una anaweza kuambia Upana mimi anakwambia upana na urefu uwe nini? Uwe shirika, yani uwe sawa sawa. Kama upana mita 4 na urefu uwe nini? Iwe hiyo hiyo mita 4. Kwa sema unaambia kwa sheria yetu sisi ndio vile vile. Kwa mfano hata ukitaka mita 10 wewe, chumba chako kuna mita 10, ukichora ramani yetu sisi ya kutumia ArchiCAD lazima uongeze 150. Kwa mfano nataka kuweka mita 10 upana au urefu mita 1, mita 10, unaona lazima uandike mita 10 ujumlishe na ile 150. Kwa hiyo mita 10 na 150 utaiandika. Unaona, bila la sivyo usipoandika 150 itakuwa inapungua huo upana. Kwa mfano amesema si mita yetu mita 4, amesema upana, unaona katika upana mita yote mita 4 na urefu vile vile mita 4. Sasa inabidi sasa sisi tuandike tuseme control, inabidi sasa sisi tuseme control shift D, tunabonyeza. Baadaye hapo tunafuta tena chini tuandika ngapi? Mita 4. Kwa sababu tuandike ile mita 4 inakuwa uongo, haiendi. Nitakuonesha kwa sababu gani haiendi, lakini sasa hivi tuandika mita 4 150, 4150. Ukaandika 4150 unaweka enter. Baada hapo nakata huku, nakata, unakata, unakata huku, unaona unakata sehemu, kila sehemu unakata, unaona unakata. Sasa ukija kuchukua dimension yako unakuja huku kwenye document, unaona unakuja huku, ukija kuchukua dimension yako ukiwaambia mimi nataka nijue upana wangu una ngapi, nyumba nzima au chumba changu hichi kimoja hiki kuchora kina mita ngapi kutoka mwanzo huku mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa lazima uchukue engo hii na engo hii huku, ndio unajua baadaye kuna mita ngapi. Unaona inakuwa mita 430, mita 430 upana wa chumba ya nyumba nzima kutoka nje kwa nje. Unaona mita 430. Je, ndani kwa ndani ina mita ngapi? Kwa sababu ukliki kati na kati na hapa kati na kati, baadaye hapo naambia left, naambia okay, baadaye nini inakuja. Unaona? Kwa hiyo jumlisha, ndani kwa ndani kuna mita ngapi? Mita 4. Lakini mita 4 hiyo ukuta wangu na 150 na hii 150. Kwa hiyo 150 mara mbili au 150 150 ukijumlisha mara mbili inakuwa ngapi? 300. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni ngapi? 300 yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa 400 inakuwa 4300. 4300 hii imetoka wapi? 300 imetoka wapi? 300 imetoka wapi? Kujumlisha 150 jumlisha 150 inakuwa ngapi? 300. Ndio hii hapa. Kwa hiyo maana kutoka zetu hapa mpaka hapa inakuwa 300, 4300. Unaona? 4300 150 na nini ya ukuta. Unaona? Haya, je, tuongeze sehemu nyingine sasa. Upana. Una click huku na huku, baadaye naambia okay. Unaona? Baadaye sasa tujue kuna ngapi upana, na hapo na click vile vile naambia okay. Unaona? Unapata vile vile upana ule ule tunataka sisi ndio vile vile. Kwa ina maana sasa ukifanya hivi kila siku ukiwa unafanya una nini? Unazidi kwenda vizuri. Unaona? Sasa tuweze tuone kwa nini nilikwambia usipoweka ile 150 kunatokea effect, kunatokea madhara gani? Ukiweka 150 kunatokea kitu gani? Unaona, kwa mfano umeambiwa uweke chumba au uchore chumba kimoja, sawa? Au chumba kimoja na master, unaona master. Ushaambiwa uchore chumba kimoja tuna master, ushafahamu? Lakini sasa hiyo chumba kiwe kina mita 5. Unaona, chumba kina mita 5. Unafanya vipi? Unaona, Control Shift D unapeleka, unaona mita 5, andika 5, unaona 5 kujumlisha 150, lazima ujumlishe 5 mita 5, unaona sasa na 5000. Mita 5 ukijumlisha 150 na kwa ngapi? 5150. Kwa dakika 5150 na enter. Baada ya hapo unaona nachukua ukuta hapo, na wiba hapa nitaweka. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo kufanya hivyo, unaona, baada ya hapo kufanya hivyo nitakuja sababu haya kanaambia ni nini? Kanaambia nini? Na choo labda. Haya, Control Shift D. Haya.
Choo nitaweka mita 1.5, labda nitaweka upana. Sasa mita 1.5 itakuwa sasa 1500. 1500 ukijumlisha na 150 na kwa 1650. Unaona, lazima uiweke 1650, 1650. Una enter. Unaona? Haya, 1650 ni hapo. Sasa haya, kutoka 1650 amekwambia chumba chake kina mita 5. Control Shift D una click ukuta, baadaye unaandika ngapi? Mita 5. Mita 5 plus ukijumlisha 150 kwa 5150. Unaona? Kwa nini? Inakuwa ishafika mpaka huku. Unaona? Haya. Unaona? Kwa hiyo sasa hii inakuwa hizi nini? Ni choo. Unaona? Labda kusema Control Shift D 2500 kujumlisha 150 kwa 2650, 2650. Unaona? Naweza kusema labda hizi ndio sehemu ambayo kama kuna huku kuna nyumba nyingine labda inapita, kuna vyumba vingine, kwa maana hapo kuna sehemu ambayo ya opening ambayo mtu kuingia. Unaona hapo pote ili pale kufuata nini uingie chumbani kwako. Kwa mfano, machumba umejenga vyumba hivyo, umefanya hivyo ili mradi nini? Nikuelekeze. Ukija kuchukua dimension zako hizi, kuja kupima, unakuwa nini? Ni sahihi. Una click hapa, una click na hapa, una click na hapa. Baada hapo unaambia je, ndani kwa ndani kuna ngapi hizo? Inakuonesha upana mita 5, hii chumba chako hichi cha choo kina mita 1.5. Je, kutoka zako huku mwanzo mpaka mwisho jengo lako zima, je, lina mita ngapi? Unaona? Kwa sasa maana nitakwambia huyo. Unaona? Nitakwambia mita 6.95. Unaona? Lakini tu kule kwenye ramani zetu za mkono tulikuwa tunapiga mahesabu kwa kutumia calculator, ina maana kwenye simu tunapiga mahesabu. Unaona? Kwa mfano tulikuwa tunapima kutumia rula chumba kutoka kwa mfano chumba hiki ni chumba napima kutoka zako hapa mpaka hapa. Je, kuna sentimita ngapi? Sentimita hili tutafanya kama ni mita. Baadaye tuhesabu kuta kutoka 1 2 3, tutasema kule kwenye ramani zetu za mkono, lakini huku kwenye computer mzungu ameturahisishia. Unaona? Kwa maana hupati tabu tena ya kupiga ya kufanya mahesabu. Uonje kwenye dimension una click tu, bwana nataka upana kwa mita ngapi ngapi, unaangalia ngapi, unafanya kama hivyo, unafanya nini? Unaona? Kwa hiyo maana unakuwa hupati shida. Sasa kama unaona, kama ukiwa unafanya hivi kama unavyofanya mimi, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sasa unaona, sasa hivi inavyotakiwa ufanye kama hivi. Sasa madhara ambayo utakapofanya kwa hujaiweka ile 150 ni haya hapa. Nachukua ukuta naweka pembeni. Nasema Control Shift D. Nitasema upana uwe na mita 3. Mita 3 sasa na shilingi 3000. Ukisema andika ile mita 3 ile ile sasa na 3000, ina maana utaandika lakini itapungua. Itapungua 150. Naona itapungua 150 kwenda itakuwa 3850. Naona kwa nini? Kwa sababu ya ile 150. Kama huamini subiri utaona. Sasa ukuta mwingine nitaukopi hapa, nitaweka hapa. Nitasema Control Shift D, nitaleta na huku mita ngapi? Kwa mita 3. Nisipoandika ile 150 maana nitapungua. Kwa hiyo sasa naandika ile ile 300 ile mtu ufahamu tofauti wa huku na huku. Utaandika ile ile 300, mita 3. Maana sasa na shilingi 3000. Kwa na huku nakata sehemu lo zidi na huku nafanya napunguza. Unaona? Napunguza. Unaona? Waje? Napunguza. Unaona? Haya, baada ya kuweka huku upana mita 3, urefu mita 3. Acha tuone, je, ni kweli inakuja ile ile mita 3? Nachukua dimension yangu na waje na click kutoka mwanzo mpaka mwisho, naambia okay, left, baada naambia okay. Naona inakuja mita 350. Sawa. Je, ndani kwa ndani ninachokitaka mimi, je, kina ni sahihi? Naona ni sahihi. Na click nje na nje, baadaye naweka. Naona inapungua. Naona inakuwa mita 2.85. Kwa nini je mita 2.85? Kwa sababu ile 150 hujaiweka. Kwa hii 150 hapa hii imepungua. Chumba nitaka iwe mita, Chumba wewe ulitaka mita 3. Sasa ukiweka ile ile mita 3, ina maana nini? Chumba kinapungua upana wake. Baada ya kuwa mita 3 inakuwa mita 2.85. Au kwa mfano chumba ulitaka mita 4, bila kuiandika 150, 4150 inakuwa inapungua, itakuwa inakuwa mita 3.85. Kwa nini? Kwa ile hesabu 150 tu hujaandika. Kwa hiyo utajikuta unachora ramani makusudia wewe mteja ashakwambia kwa chumba chake kinataka kiwe na mita 5. Wewe bila ukasahau kuandika ile 150 itakuponza. Kwa nini? Kwa sababu ukija kufanya dimension zako za ndani kwa ndani, ushakutaka uweke vipimo vyako, ina maana ndio kugundua sehemu nini vipimo vimepungua. Kwa nini? Kwa uzembe huu tu wa kutoandika mita 150. Kama hata kama wewe uandike upana mita 100, unaona urefu mita 100 sasa unacheza mpira, unaona, bila kuandika ile 150 ina maana inapungua. Iwe mita 1.5, upana unataka mita 1.5, lazima uandike na 150. Kwa mita 1.5 sasa na 1500. 1500 ukijumlisha na 150 inakuwa 1650. Yaani inamaanisha kwa mfano mita 1 sasa na shilingi 1000. Mita 1.5 sasa na 1500. Mita 2 sasa na 2000. Unaona? Mita 2.5 sasa na shilingi 3000. Mita 2500. Sasa mita 3 sasa na shilingi ngapi? 3000. Kwa sasa na hapa unaona 2885. Unaona? Kwa mita 2.85 inakuwa kama hivyo. Kwa sasa inakuwa ni rahisi tu. Unaona? Kwa hiyo sasa natakiwa sasa fanya uwe makini kwa kutia vipimo. Yaani kuwa makini kila sehemu. Kwa mfano unataka uwe, kwa mfano umeweka kutakuwa, kwa mfano labda kutakuwa kuna dirisha hapa kati. Unaona? Dirisha hapa kati. Kwa hiyo sasa ina maana ukishaweka dirisha kwa sasa ubidi sasa ufanye utie na dimension. Au kwa mfano sasa lazima uchukue ncha hii na yuku uweke hapa kati, ambie okay, baada uweke na bado sasa vile vile uchukue hizi vikwapa, ujue vikwapa kina ngapi na dirisha lako lina ngapi, kila kikwapa kina ngapi, na hichi kikwapa ni cha dirisha, dirisha yake jumla lina ngapi na kikwapa chake kina ngapi. Unaona mimi nafanya mimi kwa hiyo hivi unatakiwa ufanye na wewe. Kwa hiyo sasa maana nakujua hapa sasa nini ndio unajulikana. Unaona? Kwa dirisha lina upana mita 1.5. Unaona? Kikwapa chake hichi kina 94, 99, unaona hichi kina ngapi? Unaona? Kwa sasa yote hadi inatakiwa fanye akili na kujie na nini na kuwa makini kila sehemu. Unaona? Hii height, upana, urefu wa dirisha utaja kuonesha kule kwenye nini? Kwenye grid elevation. Sorry, kwenye nini? Utaja kuonesha kule kwenye maka. Sio kwenye grid, kwenye maka. Ndio inaonyesha nini? Upana wa dirisha. Je, dirisha hili urefu wake ngapi? Unaona? Kwa hiyo sasa msikilizaji wangu, kama mara yako ya mwanzo kufuatilia channel yetu ya TE.RO TV, kwa ina maana na kuomba usisahau au usiache kusubscribe, kwa like pamoja na comment. Unaona? Comment ili mpate tujue tufanye nini, comment ili mpate tujue pendekezo lako kitu gani. Unaona? Comment, unaweza kuna swali la kuuliza kwa kutumia comment, sisi tunaweza kukujibu. Unaona? Kwa hiyo ni hivi inavyotakiwa ufanye. Unaona? Na vile vile hapa kuna hizi sehemu ambazo nini za maalum ambazo nini za tools. Unaona? Tools ambazo lazima uzijue. Unaona? Design hapa kwa muda mwingine inakuwa imefungwa kama hivi. Kwa hiyo kuja kwenye design hapo na click, right click, baadaye inajionyesha. Kwa mfano hapa hii wall, huu ni ukuta, huu ni mlango, huu ni dirisha, unaona? Hii ni column, hii ni beam, unaona? Hii ni slab, hii ni stair, unaona? Kuna vitu ambavyo vipo ambavyo vya muhimu kwanza lazima uvijue. Kwa sasa yaani hapa ndo unapoteza na hapo hapa. Kama nataka nitie dimension, unakuja kuza hapa chini hapa, unaona, una click dimension ipo. Yaani ujue dimension zinakaa wapi, elevation zinakaa nini, elevation zinakaa wapi, section zinakaa wapi, line zinakaa wapi, fill inakaa wapi, unaona? Kwa mfano nataka nijue, nitafuta ukuta nipata wapi? Kwa maana uja hapa juu kwa design hapo na unajua mfano ukuta unapata wapi. Nataka nitie grid elevation, jua inakaa wapi? Ndio zipo kwenye hapa chini. Unaona hizi hapa zipo. Sehemu hizi tatu, 1 2 3, hizi ndio kila kitu unazipata. Hizi grid elevation, unaona kwenye ukuta hapo unazipata ukuta hapa, madirisha, unaona madirisha, mlango, column, unaona zipo nyingi sana. Kuna hii mofu hii Naye kazi yake ipo, tutaiona nini maana morph. Hii mesh hii tuliona kule kwenye ramani yetu mwanzo tulioposti, mesh kazi yake ni nini? Hii object vile vitu tuliona kazi yake nini? Kwa bado hatujaiona kazi yake hii morph, naona kuna chengine naona vipo, lakini tutaviona taratibu tutapozidi kwenda, tutazidi kufahamiana vizuri na jinsi gani ya kufahamishana ili mradi mwenzetu nini wazidi kufahamu na wazidi kuelewa. Naona mimi naomba kwa sasa hivi hapa nishie hapa, na vile vile naombeni ndugu zangu msiache kuifuatilia channel yangu ya TE.RO TV, pamoja vile vile kuniunga mkono, kusubscribe pamoja na ku like na kucomment. Hapa kuna sehemu nyingi sana bado hatujatia kwenye karatasi kwenye nini. Kwa sasa na maana kila tunapozidi kwenda mbele, na maana nini, tutakuwa tunafahamishana mambo mengi sana, jinsi gani ya kukuta kwenye karatasi, jinsi gani ya kuprint, jinsi gani, yani vitu vingi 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 tunazidi kuelekezana. Kwa sasa wewe cha muhimu usiache kufuatilia channel yetu ya TE.RO TV.